No, in this world there is no any parent who can care 100 children with love. But workers of Kanani are able to care more than 100 children with love. Oh, Kanani is the best school forever. Thank you.
Sure, Kanani is the best school forever. I believe that this school must appear in the country's map.
Away, but you still dey pray for me, sacrifice on me, oh yeah, Kanani. God bless you, Kanani. I miss your love, Kanani.
School FM. Those who have joined us now here in studio, I am with my beloved ones from Kanani Primary School. If parents, if you want the best future for your child, here is a school.
Basi kuwashukuru sharika wa Ipinda, ninyi kama wageni, kwa kazi nzuri mliyofanya kujenga nyumba ya mchungaji pale. Nimekuwa na maswali mengi kwamba mmeweza vipi ndani ya muda mfupi katika mambo mengi magumu, lakini ninyi ndio kwanza ikawa ndio chachu ya kusukuma mambo yenu yasonge mbele. Mungu awabariki sana. Naomba tumshukuru Mungu kwa mazito matatu. Tutaongea na mkuu wa jimbo na kiongozi wa ushirika, tusichelewe sana kuja kuweka jiwe la msingi pale na kuikamilisha nyumba ili nyumba ile ianze kutumika. Napenda kuunganisha pia kuwashukuru ushirika wa Ipinda kwa ujenzi wa nyumba kubwa ya kisasa mtaa wa Ikulu. Kipita utafikiri sio ya kwetu, kanisa la Kiinjili la Kiinjili. Ule ni muujiza mmefanya pamoja na Mungu. Natamani pia tupange ratiba ya siku ya kuweka jiwe la msingi ili kazi kamilike. Na mkikaa vibaya, umeme umekatika. Na kama mkichelewa, mkikaa vibaya, sisi tutaanza kuambia kwa nini msio usharika. Lakini sisemi hivyo, nasema hivi, ile kazi ni nzuri. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi. Naomba niwashukuru kwa kazi mlioifanya mtaa wa Fubu, jengo lile kubwa lile nalo ni zuri tena linapendeza. Hongereni sana. Ninasema haya kwa sababu ninashangaa na mshangaa Mungu kwamba katikati ya kuvutana vutana, lakini ndio kwanza ninyi ikawa ndio chachu na mafuta ya kufanya mambo makubwa haya. Na naamini kama haya tunayaona hapa jirani, huko pia kwenye sharika kuna mambo yanafanyika. Hongereni sana wachungaji, hongera makatibu wa sharika, hongera sharika zote na halmashauri za sharika. Kwa kuwa leo tuna siku ndefu kidogo, natamani tu niseme machache kwamba asante kwa ajili ya kuliombea kanisa la Mungu. Asante kwamba mmesimama hivyo mlivyo imara. Asante waombaji. Asante wote ambao mnamkiri Kristo ndani ya roho zenu na kwa vinywa vyenu. Mkasonge mbele na kuimarika sana. Tunawaombea kwa Mungu. Mengi amesema katibu mkuu wa dayosisi na mengi machache amesema msaidizi wa askofu. Sisi pamoja na wasimamizi wa dayosisi hii, kwa maana ya kwamba halmashauri kuu ya dayosisi, tumeamua kwamba tuwe na vitendo virefu afu maneno yawe machache. Na tulikubaliana kila tunapokwenda tuwe nao hawa wajumbe wa halmashauri kuu ya dayosisi, ili kwa macho yao wawe wanashuhudia yale wanayoyaamua. Na ndio maana waliamua kumpanga kazi kwa jimbo la Kusini teule Mchungaji Nsokigwe Ndwanga Mwalusamba. Sasa ndio maana leo umekuja kuhakikisha na kuingizwa kazini. Lakini si hivyo tu, wapo tayari wakifika maeneo kama haya, sio kuona na kuchungulia tu yanayoendelea, lakini kuna mambo mengine wanajifunza. Tunatamani tuseme kwa vitendo na tumeshaanza. Tusamehe kwamba hatutakuwa na maneno mengi sana awamu hii, bali tunatamani kumshuhudia sana Yesu kwa njia ya shuhuda za vitendo. Tuombee kwa Mungu, maana hiyo ndio hamu na kiu yetu. Msiache kuombea, na Bwana awabariki.